Rapcha ameachia kazi yake mpya ambayo inaitwa Lissa, bonge moja la ngoma, na mpaka muda huu ina siku mbili tangu ilivyoachiwa. Ukiangalia mapokeo ya ngoma hii yamekuwa ni makubwa sana, watu wamepokea hii kazi kwa kiasi kikubwa kwelikweli, na kuna haja ya kumpongeza Rapcha kwa ubunifu kuanzia mashairi, lakini pia hata video ukiangalia humu ndani inakufanya uendelee kuitazama kazi hii. Ni wimbo ambao umeteka hisia za watu wengi sana. Humu ndani Rapcha amezungumza kuhusu usaliti wa mapenzi. Yeye na mpenzi wake Lissa walikuwa wanapendana, lakini mwisho wa siku Lissa anaamua kumsaliti na kutoka na mtu mwingine, anakuja na wafumania, lakini baada ya kuwafumania wanaamua kumgeuzia kibao na kumpigia kelele za mwizi. Rapcha mwisho wa siku anawekwa mtukati na raia wanampiga mbaya mbovu. Kwa hiyo kiukweli ni ngoma ambayo ukitazama itakugusa kwa sababu ya usaliti ambao Rapcha humu ndani amefanyiwa. Ndio maana pia umeona kabisa watu wengi wameipokea kwa jinsi ambavyo imeweza kuelezea maudhui yake ambayo ni halisi katika maisha ya kila siku. Na hii ngoma mpaka muda huu tunavyozungumza hapa ina siku mbili tu na watazamaji zaidi ya 340,000, lakini ina trend for music ipo namba 2, lakini pia kwenye trend za kawaida ipo namba 1. Kwa hiyo unaona kabisa hapo imeweza kushika nafasi kote kote kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunaelewa kwamba Rapcha ipo chini ya Bongo Records, chini ya Majani. Nimeona Majani pia hapa amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea ama kushukuru mapokeo makubwa ambayo Watanzania wameipokea hii kazi, na ameposti tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naomba nikusomee ambacho amekiandika Majani. Ameposti hii screenshot ambayo inaonyesha trends za YouTube, ikiwa namba 1 hapa ni ngoma ya Rapcha, namba 2 ni ngoma ya Lavalava na MBOSSO, namba 3 ni ngoma ya MBOSSO na Baba Levo, namba 4 ni ngoma Barnaba na Alikiba, namba 5 ni ngoma ya Akili. Alafu ameandika asanteni wadau wote kwa hii support, God bless you. Alafu akaweka still trending namba 1, alafu akamalizia na kusema tena trending for music namba 2. Tuendelee kupush tu hii nafasi, naona ndugu zetu wana hasira na sisi, wameamua kutushambulia. Alafu akacheka, tag watu wako watatu hapa, twende YouTube tukacheki hili sinema. Alafu akamalizia kuweka hashtag Lissa, akamtagi Rapcha. Unaona? Kwa hiyo utaona kabisa hata Majani pia amefurahishwa na kutiwa nguvu na mapokezi makubwa ya watu wengi kwa hiki ambacho Rapcha amekifanya kwenye hii ngoma ya Lissa. Nimeona comment za watu wengi sana hapo akija kupongeza. Nimeona Rapcha mwenyewe amekuja amesema sisi number 1 trending, tunaruhusiwa kulala mpaka saa 6. Anamuuliza hapo Majani. Mwingine amekaa emoji za fire. Unajua huyu amesema ngoma kali sana. Huyu amesema subiria cover za Lissa sasa. Yani kuna wasanii ambao watafanya cover kupitia hii ngoma ya Lissa. Huyu amesema ngoma kali sana jamani, Rapcha anajua kuimba. Huyu hapa amesema kaka umetisha sana, alafu akamalizia kuweka na emoji za fire. Mwingine amesema hii kubwa sana ase, hatua kubwa sana. Kwa hiyo utaona mashabiki wengi wamempongeza Rapcha kwa hiki ambacho amekifanya, ngoma fulani hivi ambayo imeweza kuwateka watu kwa asilimia kubwa. Na kiukweli zamani kulikuwa na mitazamo hasi kwamba nyimbo za kurap hazifanyi vizuri katika chati kubwa za muziki Tanzania. Ilikuwa watu wanaamini nyimbo za kuimba sana ndio pengine zinapendwa na watu wengi, lakini ukiangalia ngoma kama Lissa ni ngoma ambayo imekuja inazidi kuelezea kwamba si tu nyimbo za kuimba ndio pengine zinaweza zikateka hisia za watu wengi. Hapana, hata ngoma za kurap zinaweza zikafanya kila mtu akasikiliza na akapenda kile ambacho pengine msanii amekiimba. Angalia Lissa hivyo ilivyokuja kwa kasi na imeweza kutoa ngoma kama ya Basi Tu ya Lavalava na MBOSSO, ngoma kama ya MBOSSO na Baba Levo, unaona zile. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hata mziki ambao wasanii wana rap inaweza ikafanya makubwa sana, si tu mpaka lazima msanii uimbe. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba wasanii ni ubunifu tu unabidi uongeze na unaweza ukateka hisia za mashabiki wengi sana. Kwa hiyo hii ni ngoma ambayo kiukweli ukiangalia muda ambao imetoka ina siku mbili tu, lakini spidi yake imekuwa ni kubwa sana, na inaweza kuwa ni ngoma ya kwanza ya Rapcha ambayo imepokelewa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia tu inavyo trend kote, lakini pia angalia views zake, angalia hata mtandaoni mapokeo ya mashabiki, watu mbalimbali wamemposti Rapcha. Kwa hiyo imekuwa ni ngoma ambayo imeweza kuteka Hisia za watu wengi, watu wengi sana wameweza kuipokea hii ngoma kwa kiasi kikubwa kwelikweli. Tuseme tu ongera sana kwa Rapcha, lakini pia ni kuombe wewe kama hujaisikiliza au kuitazama hii ngoma ya Lissa, nenda katembelee YouTube ya Rapcha uweze kutazama na utaelewa kile ambacho na kisema hapa.